Wa rehema tunakusihi, ili sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki, kama mwana wako alivyotuamuru tuwe washiriki wa mwili na damu yake. Yeye usiku ule aliotolewa aliutoa mkate, akisha kushukuru na kutukuza, akaumega, akawapa akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo e Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa ukumbusho ulioagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunaitangaza mauti yake iliyo dhabihu timilifu aliyotoa msalabani kwa ajili yetu mara moja na kuadhimisha ukombozi alitupatia. Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uwezo na kupaa kwake mbinguni, ambako anatuombea daima, nasi tunatazamia kurudi kwake kwa utukufu. Nawe tukubali katika yeye twakusihi. Tujazwe Roho wako Mtakatifu ili tuwe na umoja katika kanisa lako lile ambalo nalikusanya kutoka pembe zote za dunia. Kwa yeye na ndani yake iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu. Kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuagiza akatufundisha, tunathubutu kuomba: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosa, usitie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mkate tuumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo.
Na tukaribie kwa imani, tule mwili aliotoa Bwana wetu Yesu Kristo na kunywa damu yake. Tukumbuke ya kuwa alitufia sisi, tumpokee mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili na damu ya Kristo vitulinde mwili na roho hata uzima wa milele.